Dada mmoja aliyefahamika kwa jina la Juvang from bara la Asia. Sasa huyo dada anakwambia alitokiwa kutengwa sana na marafiki zake sana, kwa sababu yeye ni mtu pekee alikuwa hajaolewa kwenye hilo kundi la marafiki zake. Kwa hiyo kila vikao alikuwa hawamwiti na anamwambia kwamba hata kama ukija utasema nini, utachangia nini, you don't know anything about ndoa. Kweli sasa katika ile hali ya kuwa mpweke sana, akaanza kujisikia vibaya sana. So kila weekend akaamua tu kwenda beach apunguze mawazo hivyo, kwa sababu mahusiano yake yalikuwa ya shida sana. Kila mwanaume ambaye atakuwa naye ni anamuacha bila sababu. Yaani hivyo tu anamwacha bila sababu. Akimuuliza anamwambia sina sababu, ila tuachane tu. Miaka ilienda mpaka alikuwa anakaribia kufika miaka 40. Hajaolewa wala hana mtoto. So ile hali ikawa inamsumbua sana kwenye akili yake. Akasema mimi mbona kila siku nakuwa hivi? Kila siku mimi nakuwa hivi, shida nini? Unaona? So kila akienda pale weekend beach alikuwa anapata nafuu kidogo, anapata upepo wa bahari. Kaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kakutana na kaka mmoja pale pale beach. Na huwa akienda anakaa sehemu hiyo hiyo moja tu, waga habadilishi. So huyo mkaka anakwambia kwa muonekano ni mzuri sana, mzuri sana. So alipomsogelea pale kufika alipokuwa amekaa, akamwambia binti, mbona uko peke yako sasa hivi na kila weekend huwa nakuona unakuwa ni mpweke huko mwenyewe, shida ni nini? Akamhadisia, mimi rafiki zangu wananitenga, so sina marafiki, sina boyfriend, sina mtu yoyote, niko mwenyewe, unaona. Basi akamwambia basi usijali, kila weekend wewe njoo hapa tu tuna enjoy, nakupa tu company then unarudi nyumbani. Akasema sawa. Wamekaa pale, wame have fun weekend ya kwanza, weekend ya pili, weekend ya tatu. Akamwambia sasa yule dada anavyosema kwamba mimi moyoni mwangu nilikuwa nishaanza kumpenda yule kaka kwa sababu ni mzuri sana. Hata mtu yote ambaye akipita akituona anamshangaa yule kaka jinsi alivyokuwa mzuri. So akasema naomba namba yako tu tuna chat. Huyo dada sasa naomba namba kwa mwanaume, maana kuna mwanaume mwenyewe mbona naombi namba. Akajiongeza, naomba namba tu tuna chat. Akamwambia no, usijali, wewe kila weekend njoo utanikuta hapa hapa, mimi nitakuwa tunaongea kwa sababu mimi hapa nafanya kazi maeneo haya ya hoteli. Akaambia okay, kama ndio hivyo basi sawa, haina shida. Kweli bana, yule mdada akanogewa. Kila weekend akanaenda, kila weekend akanaenda. So kuna siku moja yule mkaka ndo kamwambia, akamtamkia, sasa mimi napenda, nimekupenda kuanzia siku ya kwanza na kuona hapa. Kwa kama utojali, naomba tuwe zaidi ya marafiki, ikiwezekana nikuoe. Dada kusikia ndoa na miaka inakaribia 40. Alafu mtu mwenyewe ni mzuri kiasi kile, akaona harusi nitani nipoteze bahati. Akakubali, akasema sawa, haina shida, mimi niko tayari. Akasema basi nipe namba yako ya simu, kwa sababu kama no. Namba yangu ya simu sitokupa kwa sababu sihitaji ukaribu wa hivyo. Mimi sipendi kumchezea mwanamke kabla sijamuoa. Najua simu itakuwa ndo chanzo cha mimi naye kukutana mara kwa mara, sijui tu. Basi yule msichana kusikia hayo maneno akasema, "He, huyu si ndo mwanaume bwana, Mungu nakushukuru mimi. Umenipatia mtu huyu sahihi kwenye maisha yangu." Hivyo maneno alimtoka sana. Basi bwana akawa tena kashapigwa na upofu, kashampenda huyo mwanaume, hana ambacho atakifikiria, hafikirii mwanaume mbona hata kwa kisipajui, yeye mawazo hayo hana. Anachojali tu kashaambiwa kila weekend njoo beach. Tuonane beach, to have fun, uondoke zako. Sawa sawa. Basi yule msichana akaanza kuhadisia marafiki zake, mlinisema sana, mimi sasa hivi Mungu amenijalia nimepata mwanaume anataka kunioa. Ninaomba mkisikia michango, sijui mkisikia chochote, naomba nini muwe karibu na mimi kwa sababu na mimi kwenu nilifanyaje? Niliwachangia. Akasema wow, sawa, haina shida. Wakamkubalia. Ila kejeli nyingi sana. Nani akoe wewe na miaka yako hiyo sijui nani nini. Akasema nyie tu njooni msherehekee tu ndoa yangu muondoke. Vile ambavyo mimi nimejitoa kwenu, njoo mnimalizie na nyie mjitoe kwangu, ehe, kwa sababu sina watu wengine. Okay, basi kwa hiyo hapo mimi nakuhadisia short, lakini story ndefu sana. Nikaribia eka nyingi sana. Basi kwa hiyo akamwambia yule boyfriend wake kwamba basi nishaambia marafiki zangu, kwa hiyo harusi ni lini? Na pia kwetu mimi ni sehemu fulani, kama utojali na mimi nikapaone kwenu. Akasema sisi kwetu haturuhusi kumpeleka mwanamke kabla haujamuoa, ndo sheria za kwetu. Yaani mwanamke sasa alikuwa ni zuzu kiasi gani? Akaitikia, okay sawa, haina shida. Maana alikuwa hataki hata mkasirisha, sija kailisha. Basi vyovyote ambavyo utataka. Akasema sawa sawa.
Pia mwanaume akamwambia mwanamke, mimi kwenu pia sitakuja kwa sasa hivi, lakini mpaka ndoa tukishafunga ndio nitakuja. Huo ndo utaratibu wa kwetu. Haina shida, no problem. Ni Viingereza wanaongea. Sio akamwambia basi cha kufanya sasa hivi wapigie wazazi wako waambie ushapata mchumba na wakutajie mahali ambao wanaitaka. Okay, sawa. Mwanamke tena upofu. Akafanya hivyo, akapiga simu. Alikuwa na mama yake tu, mzee wake alikuwa ameshakufa. Akamwambia sasa wewe mtu mpaka anakuoa na sisi hatumjui. Mama mimi namjua, mimi sitaki mnipangie, huyu ndo mwanaume wangu. Mimi nimeshachoka kukaa mwenyewe, naomba msinivurugie bahati tafadhali. Bi mkubwa tena. Haya sawa, haina shida. Mahali sisi ngoja nikae na ndugu wengine tujadiliane. Sawa. Kwa hiyo wamekaa mpaka jioni, akampigia simu, mahali ni shilingi fulani. Yule mwanamke chap chap kwa haraka. Kasubiri tena weekend. Beach. Mahali ni kiasi fulani, akamwambia sawa, nisubiri. Kaenda zake, sijui kwa alikwenda sijui ni wapi, anakwambia baada ya kama vile 10 akawa amerudi, karudi na bunda. Kawatumie. Msichana kaona sasa hii ndo ndoa bwana. Kaenda kawatumia mamangu ila ndo hizo na kawapa na zaidi. Wakawa wamefurahi kweli.